Mtazamaji, kama unafuatilia matangazo haya, bila shaka unawaona wananchi wa eneo la Dodoma Makulu wamejitokeza tangu alfajiri hapa. Tuliwapita hapa wakati tukielekea UDOM Asheri, basi wameendelea kusubiri kuona wapate fursa angalau hata ya kupunga, kusema mkono kwa heri kiongozi wetu, kwa heri, tutaendelea kukukumbuka kwa mema ambayo umetutendea. Asheri, eneo hili lilikuwa ni eneo lilikuwa la ovyo ovyo kabisa wakati ule, lilikuwa limejaa nyumba ambazo sio nyumba za kudumu, zilikuwa ni nyumba ambazo za tembe, lakini pia wananchi walikuwa wanaishi makazi ambayo yalikuwa sio makazi rasmi, lakini mkono wa serikali uliweza kuingia hapa, waliolipwa fidia wakaondoka wakapisha maeneo mbalimbali ya serikali ya kujenga ofisi mbalimbali, lakini wale wengine wakapata fursa ya kupimiwa viwanja vyao vizuri, na ndio maana utakuta Dodoma kuna mpangilio mzuri wa nyumba. Hakupenda kuwa na nyumba ambazo zimekaa au makazi ambayo yanaweza kuwaumiza wananchi, hata huduma za kijamii huwezi kuzifikia kwa haraka kutokana na msongamano wa nyumba zilizokaa ovyo ovyo. Kwa hiyo ndio maana utapita kila mtaa utakaopita Dodoma utakuta ni sehemu ambayo imepangwa kwa mpangilio ambao unaliweka katika hadhi ya jiji, yani maeneo, yani ukiambiwa hili ni jiji unaamini kwa una.
Msikilizaji na mtazamaji wa TBC, unazozisikia hapo ni sauti na mimi nimezisikia japo kwa mbali kidogo, wanafunzi nao wakiwa wameshika matawi wakimlaki babu, wengine wanaimba babu babu, tutakukumbuka babu, namna hiyo. Ni bado tupo kwenye maeneo ya Makulu tukiwa tunaelekea mitaa ya Hazina hivi sasa, ni karibu kabisa na mitaa ya Hazina. Msafara ukiwa unakatiza kwa hivi sasa. Taswira kwako wewe msikilizaji wa TBC Taifa ukiwa unafuatilia matangazo haya, taswira ya watu tunaokutana nao humu ama msafara unamopita ni ya simanzi tu kama ambavyo imekuwa kwenye maeneo mengine ambayo ama siku nyingine zilizopita ambako msafara ulikuwa unapita huko. Ni simanzi kwa kweli, watu wamejitokeza, wengine sasa hata nguvu pengine ya kupunga ama kutoa hata sauti imekuwa ni wakati mgumu sana, lakini wao wakiwa wanatoa wamepata fursa ya kuaga kwa siku hii ya leo wakiwa wamesimama barabarani baada ya jana kufanyika zoezi la kitaifa la mazishi ya kitaifa ambayo yalifanyika kwenye uwanja wa Jamhuri hapa jijini Dodoma. Msafara unakunja kona kuelekea njia ama mtaa wa Morena ambako tunaamini baada ya hapo utakuwa unatupitisha kwenye njia ya Waziri Mkuu, mitaa ya Royal, Area C na kisha uwanja wa ndege, kama ndivyo ratiba itaenda sawa kama ambavyo inavyoonekana kwa msafara unakoelekea hivi sasa.
Msafara sasa unashika njia ya kuelekea Emmaus. Emmaus itakuwa ni ikinyoka kwenye ile barabara manjia kwa Waziri Mkuu maarufu hivyo kwa hapa Dodoma. Itapita Royal Village ambayo yuko mitaa ya karibu kabisa na Mlimwa, hiyo Mlimwa C ama Area C, alafu itaelekea uwanja wa ndege. Kwako mtazamaji na msikilizaji wa TBC ambaye unafuatilia matangazo haya.
Asheri, kitu kingine ambacho wananchi wa mkoa wa Dodoma wataendelea kumkumbuka kati ya mengi ni upanuzi wa uwanja wa ndege. Uwanja huu ulikuwa mdogo Asheri, uwanja huu ulikuwa hauna taa, lakini mkono wa serikali ya awamu ya 5 tumeona pale. Na mbali na huu uwanja kuna uwanja mwingine mkubwa wa kimataifa eneo la Msalato unakojengwa kule. Nayo ni alama kubwa ambayo bado itaendelea kutamka maneno au itaendelea kumtafsiri JPM katika makao makuu ya nchi hapa Dodoma.
Na sasa ndio tunaianza barabara ya kwa Waziri Mkuu, mtaa wa Emmaus ambao ndio tayari msafara umepita, umefika kwenye mtaa huu, barabara hii ya Emmaus kwa Waziri Mkuu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.